Welcome back to our channel. My name is Doris and today we are discussing about mental health. There are so many things associated with mental health, including but not limited to bipolar, depression, autism, among others. According to statistics, WHO estimates that 450 million people worldwide experience a mental disorder, which accounts to nearly 12% of the total global burden of disease. High and low income countries experience a similar prevalence for mental disorder, yet large discrepancies exist between resources dedicated to mental health services in low-income countries and compared with high-income countries. Kenya, with a population of approximately 43 million people, has less than 500 mental health professionals. Today we will speak with a friend of mine whose brother is autistic. Welcome.
Thank you so much. My name is Doris, and let me get to know you.
My name is Salim Juma. I'm a resident of Githurai. I'm a peer educator and also a mentor to the young youth.
That's great. So Salim, I understand that you're working or you have some experience to dealing with someone who has mental health.
Yes. Okay.
How has been your experience and who is this person that you work with?
The person I've experienced with the mental condition is my younger brother. He is autistic, and it's been a challenge for us living with someone who is autistic. As you know, someone who is autistic, sometimes he can be hyper. Anaweza kuwa difficult sana kudeal na yeye. Anaweza kula kitu fulani, maybe too much sugar inaweza mfanya akuwe violent, avunje vitu. So it's a challenge living with someone with such kind of disability. Tumekuwa na challenge mob sana because first of all we never knew what it was wrong with him because hatukuwahi patana na mtu ako na autism, ni kitu hatukuwahi sikia kwa life yetu. So we kept on wondering mbona ako hivi, na kila hospitali tunaenda hakuna any doctor angeweza kujua the kind of condition ako nayo. So tuki get help ya hospitali it was too late because the kind of hospitals tulikuwa tunaenda hawakuwa na any experience, na tukapata hospitali ya Aga Khan, which was too expensive. Per week we were using like more than 10,000, but roughly 10,000 kuona tu daktari ujue 10,000 ilikuwa imeenda, either umetreatiwa ama nini, that's just consultation fee. Na I can't say it was too much help for them because the private hospitals huwa wanaangalia the more uko na pesa the more utasaidika, like huwezi meet zile nini demands zao na nini, kama ni test wanataka kufanya na nini, it's too much expensive for a normal person to afford. After tume pull out of Aga Khan cause ya uwezo wetu na nini, ilifika mahali tulishindwa kuenda, like we went there for 6 months, ikafika mahali we are not able anymore to afford the facility, so tukaenda Kenyatta Hospital, whereby the services are free of charge in Kenyatta Hospital, but inabidi uende pale mapema sana. Clinic unapata daktari huonekana once per week, only on Fridays. So ni uamke mapema upate ile line yenye iko pale ukutane nayo, then hapo tuliweza kufaidika, tukapewa medication. Kenyatta ni services ni free, but dawa utanunua. Dawa zenye tuliambiwa ni anatumia 3 tablets, each tablet ni 60 bob. So unaona anazitumia mchana na usiku. Kwa siku inabidi ukuwe na pesa kama ngapi hivi, around 400 shillings to afford the medication. Another challenge is diet yake pia. It's special diet. Kuna food yenye haufai kumpe, isikuwe na mafuta mingi, isikuwe na sugar mob, isikuwe na tena too bitter, vitu kama pilipili hivi. So like lazima ukuwe yani able to afford diet ya mtoto kama yule. It's been a lot of challenge. Kwa nyumba pia unapata TV, kitu kaa TV, radio na nini, yeye huangusha anavunja akienda hyper. Yeye mwenyewe sometimes anajiumiza akijigonganisha anafanya nini, sometimes unapata alipiga kioo ngumi, amekatwa mkono, so it's a challenge to us. Another challenge pia ni kwa wenye kukaa naye pia. Pia wanakuwa na depression. Like my mom alidevelop hypertension out of stress ya yule mtoto.
Unaona? Na condition yenye ako nayo juu hataki kushtuliwa, hataki nini, maybe amefanya kitu ameshtuka, pia yeye inamuaffect. So naweza sema ni challenge kwetu. Na hapa Kenya watu wenye wako na mental condition wamekuwa very neglected. Ukienda ni kaa ni shule za special schools ni chache sana zenye unapata hazina zile the kind of service you want. Like mental condition, it's very wide. Kuna watu wako na autism, kuna watu wako na things like epilepsy, it's a mental condition ina affect mind yako. Kuna watu wako na cerebral palsy, it's a kind of mental condition. So unapata these special schools huwa wamechanganya all these mental condition, of which kila mtu needs his own or her own attention yenye hafai kuchanganywa na mwingine. Diet zao ni tofauti, kuna mtu huyu hafai kukula hii. So unapata like in a special school hawaangalii hizo diet zao, atampea ile food yenye huyu hafai kucause ameangalia wamewachanganya wote. Kuna mtu ni dumb pale haongei na nini na bado amekuwa in the same class. So unapata we don't have better public special schools za hawa watu. Ukienda kaa ni private school, a private school ya special per term itakucost more than 30,000. Ni very expensive. Cause sasa wameangalia wata meet every need of every child, wameangalia kaa ni hizo diet na nini, inakuwa ni too expensive for mtu wa kawaida tu kuafford, unless wale wako na pesa ndio pia wanaweza kusema at least wako na hiyo chances. Yeah.
So maybe in I understand that especially men, most of the time, they are not able to speak out, even when they are depressed or even stressed.
Yeah.
And you know, stress causes depression, and depression then leads to the mental issues. So, what would be your say for someone who is experiencing depression and or mental issues and they are not able to speak out? Because that is actually leading even to suicide.
The first step ya kumaliza depression is to speak out. Just gather that little courage you have. Ongea na someone mwenye unaona ni just close to you. Uongee na yeye. At least unajua ukiopen up kwa watu unapatanga ile kitu ilikuwa inakuumiza imekutoka. Sometimes fear ndio cause watu kunyamaza. Unaona maybe nina kitu inanisumbua. Sometimes unapata for like us men, unapata ni vitu ndogo sana zinafanya. Maybe unaona mama yako huwa hakusikizi, your girlfriend hakusikizi, ama your close friends hakusikizi. Unaona like hauna mtu mwenye anaweza kusupport na nini, unaend up to do vitu kama suicide. It's not necessary. Just gather the little courage you have, enda uongee na mtu, open up. Na at least utapata watu wa kushare na wao, utapata watu wako in a more harder situation than you are. Na at least utaona jua life huko nje. Unajua the more unaongea na watu, the more una experience vitu mob huko nje. Utapata ulikuwa una think condition yako ni ngumu, but kuna ya mwingine ambapo unapata una need hata wewe kumsupport zaidi.
Mental health is a very sensitive area that has been neglected, both by the government, by the people themselves, by all the sectors. Mental health has been neglected. What would be your recommendations to the government or maybe other sectors?
My first recommendation will be to the community. We have so many parents with kids with mental health ambao huwaficha kwa nyumba. Mtu unapata life yake yote amefungia mtoi. Mbona umfungie mtoi? Of which ana rights zake na anaweza maybe kuwa better na survive na aweze kujitegemea. In those special schools kuna skills wanafundishwa, anaweza kuwa ni mtu hata ataleta income maybe kwa huyo mzazi mwenye na anamficha huyo mtoto. Ni wazazi wa open up, waache kuficha watoi wao. Kuna hospitali, ingawa government ime neglect that sector, ni watu waweze ku open up, wa speak about their children na nini, wasaidiwe. Then another thing I would recommend from the government ni waweze kushughulikia people with special needs. Utapata in the hospitals ni hospitali sana chache sana zinaweza shughulikia about mental health. In the school institution we don't have counselors. Wanafunzi universities, watu wanajiua na nini cause ya stress.
They need someone to talk to. Hakuna. At least kukuwe na free counselors wenye wanaweza counsel hawa watu. Si lazima uende outside ati upate counselor wako wewe kivyako ujilipie, of which si kila mtu anaweza afford nini kuenda zile sessions za counseling na nini. It's not everyone mwenye ako in that capability ya kulipa zile pesa. Ni at least institutions zetu ziwekwe a counselor, kama ni high school, primary school, universities, colleges, zote zikuwe na watu kama wale. At least hata waka provide once per week, mwenye anaweza kuwa anaongea na once per week, hata kama si throughout, inaweza kuwa ni better. Then we need safe working places for such people. Unaweza pata watu pia hawana ile information ya mental condition. For me, nikiangalia kama brother yangu anaweza do something weird cause hayuko in his senses. Anaweza pita kwa barabara aone maembe achukue na aende na akule. Hajui ako supposed kulipa. Unapata yule mtu anauza maybe kama ni mtu mbaya anaweza mgonga na afanye nini, aone ni kama mtu mwenye tu hana adabu. So the government need to do awareness of mental health condition. At least watu wakikuwa aware what is mental health condition. Yeah. Another thing pia, the society wakubali. Unapata in so many places mtu akiwa na kashida fulani, jamii humtenga. And that's why unapata most of these people wana develop depression kando na kuwa na condition yake, ana end up to commit suicide na nini. Ni community kubali wale watu, they are one of us, though they are created different with a different ability na nini, lakini tujue ni watu wana need love kutoka kwetu na support.
Wow. Is there anything else that probably you feel that you would like to add?
The thing I would like to add is that ni kama kuna mtu anasuffer, anafanya ni just speak out na utapata usaidizi to end up mambo ya committing suicide ama kusuffer alone.
Wow, thank you so much for speaking to us and to you, our viewers. Watch this and let us also assist the people in the community who are suffering mental health. Mental health is a very sensitive issue that has been neglected, but we can do something about it and help our sisters and brothers living with mental issues. Thank you.